Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV? Leo siku ya Jumapili murwa kabisa, asubuhi njema. Leo nipo mitaa ya Makumbusho, nipo na shabiki wa Simba Mandala kuzungumzia mchezo wa Yanga jana amepoteza, taifa limeingia aibu. MC Alger imeweza kumlaza Yanga na viatu, kipigo cha goli 2-0 kule Algiers, Algeria. Na hapa nipo na shabiki wa Simba ambaye anaonekana ana furaha sana kwa siku ya leo. Mandala, mambo vipi?
Niambie. Nashukuru tena nafurahi. Kuna kitu naangalia, umeona? Tobo la kwanza, tobo la pili. Ndio timu ya kwanza kufungwa goli 2 na matobo mawili.
Kivipi yani?
Yaani kwenye rekodi ya mpira duniani imeandikwa timu ya kwanza duniani kufungwa goli 2 na matobo mawili kwa mara moja. Ndio timu ya kwanza. Na hii ipate fundisho Yanga kwamba kwenye mpira kuna matokeo ya kufungwa na kushinda. Kwa nini tuna furaha sana? Tuna furaha ndugu zetu walivuka mipaka kuudharau mpira.
Waliudharau kivipi?
Walifikia hatua kusema kwamba mpira sijui dunia atuletee Mungu malaika tucheze nao. Wamevuka mipaka.
Sasa si utani tu.
Sio utani. Huo na mipaka kuongea kwenye mpira. Mpira ndio na mipaka kwa sababu mpira ni mchezo unaweza kukupa matokeo ya ajabu. Unaelewa vizuri? Kwa haya matokeo yanayopata Yanga haya, matokeo hajawahi kutarajia, si ndio? Na huu msimu wasipokuwa makini watakuja kumaliza kwenye ligi wa mwisho. Kwa sababu sisi furaha yetu au mimi binafsi kwa kweli, mimi sitaki kuificha. Mimi furaha yangu kubwa Yanga kama hivi anavyofungwa, mimi ndio nakuwa na furaha. Kwa hiyo mimi wiki yote hii kwangu sikukuu. Hii wiki Yanga anaupoteza, kapoteza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, au huu mwezi yani. Mimi kwangu ni furaha.
Oh, kipigo cha Azam, kipigo cha Tabora, kipigo na Al Ahly, sasa anapoteza dhidi ya MC Alger.
Sikukuu. Kwangu sikukuu. Tena sijawahi kupata furaha kama kipindi hiki. Yaani mimi nina furaha kwa sababu mimi hapa kuna kitu jamani mkielewe. Kwenye 100%, kama unaelewa neno 100%. Asilimia nazoipenda Simba, Simba naipenda 30%. Nielewe, Yanga naichukia 70%.
Unaichukia Yanga 70%?
Yanga naichukia 70%, Simba naipenda 30%.
Upendo wako ni mdogo kuliko chuki yako dhidi ya Yanga.
Yaani naipenda kidogo Simba kuliko ninavyoichukia Yanga. Yaani Yanga naichukia kuliko ninavyoipenda Simba.
Kwa Yanga akipoteza,
Yaani uniambie hivi, Simba asare na Yanga afungwe, nachagua nini? Nachagua Simba asare, Yanga afungwe. Mimi ndo nachochagua. Yaani cheza leo Simba, leo Simba acheze mchana, Yanga acheze, yani Yanga acheze saa 10, Simba acheze jioni, siku moja kama hivi. Uniambie kati ya Yanga na Simba washinde wote au Simba asare Yanga afungwe? Nakwambiaje? Yanga afungwe, Simba asare.
wewe ndio hiyo furaha yako.
Mimi ndo furaha yangu.
Je, unahisi ni sababu ipi iliyopelekea jana mtani kupoteza? Maana tumeona Chama, Pacome, Azizi wote wamecheza lakini hamna wachopata huko.
Ujue kuna kitu kimoja tukielewe, tukiacha mambo ya kupiga makelele, lakini kuna muda tuongee ukweli na tuongee discipline ya mpira. Ujue mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona, si ndio? Kwa hiyo mpira unahitaji siasa. Nisikilize vizuri.
Kivipi yani pia utaji siasa?
Tena hii wanauba wataelewa sana ile somo na wapa. Mpira hauhitaji siasa. Mpira is a science and mathematical, ndio mpira.
Ila sayansi na hesabu.
Na hesabu basi. Hauna siasa. Yaani mpira ukileta siasa kwenye mpira umeharibu. Sasa Yanga wameacha science na mathematics, wanaleta siasa. Siasa ya kwanza waloleta kumfukuza kocha. Kocha hajamfukuza kitaalamu. Kocha amemfukuza kwa siasa.
Asijaelewa hapo.
Nisikilize vizuri. Yanga ameacha science and mathematical. Wametumia siasa kwenye mpira. Siasa ya kwanza ili unielewe. Gamondi hajaachwa kihesabu au kisayansi. Gamondi kaachwa kisiasa za kimpira.
Nani alaumiwe sasa kwa hiki kinachoendelea pale Yanga?
Swali zuri. Alaumiwe aliyomwacha Gamondi kisiasa. Hivi unaweza kumuuliza shabiki wa Yanga akakupa jibu sahihi kwa nini Gamondi kaondoka sasa Yanga?
Anasema nizamu, kwamba haitakiwa kusimamia nizamu, ni benchi la ufundi ambao linaongozwa na kocha mkuu.
Ya nini? Ndio siasa tunazozongelea hizo. Ila ukweli upo wanaojua. Yanga Ukweli wana Yanga wanaojua, lakini kitu kibaya kwa wana Yanga, Yanga wana machawa wengi kuliko mashabiki.
Kwa hiyo hivi kila mtu kawa chawa.
Nisikilize, Yanga wana machawa wengi kuliko mashabiki. Tofautisha shabiki na chawa. Chawa hawezi kuongea ukweli hata kama kwenye ukweli, na tena nawataja majina. Godi Yanga chawa, Mwalimu Yanga chawa. Nisikilize, hapo nakupa na sababu.
Usikiliza vizuri.
Kizinga yule chawa, na nakupa na sababu. Chawa wote mtu anaongea ukweli anamchukia. Akitokea shabiki wa Yanga anaongea ukweli, timu yetu mbovu, tumedrop, wanamchukia. Hata kama timu inafanya vibaya, wao wanatafuta siasa za kuziongelea, wakati ukweli timu yao imeshuka kiwango. Yaani wewe kamfanyia interview Godi Yanga, mfanyie interview Mwalimu Yanga au Kizinga, hawezi kuambia kama kweli timu yao imeshuka kiwango, kwa sababu ni machawa.
Lakini mpira si mchezo wa wazi.
Ndio maana nasemaje, wale ni machawa, hawezi kuongea ukweli. Lakini mimi shabiki wa Simba, mimi clip zangu kibao zinaonyesha ninapofanya vibaya mimi naongea ukweli, timu inafanya vibaya, kwa sababu mimi sio chawa, situmiki na klabu.
Sasa inabidi waseme ukweli, muda mwingine wanaficha mambo ili timu sasa hivi kwa mashindano
Huwezi kuficha ukweli wakati timu inaonekana. Au umeficha Yanga hajafungwa na Azam, au umeficha Yanga hajafungwa na Tabora, umeficha Yanga hajafungwa kwa Mkapa, au umeficha jana hajafungwa.
kafungwa, kapoteza zile, kafungwa zile ile,
Sasa unachoficha nini?
kapasuka jana.
Siongee tu. Yaani unaficha kitu kinaonekana, si upuuzi huo?
Hawaelewi kinachoendelea pale kwamba kocha au shida ni wachezaji.
Mpira, narudia, mpira sio siasa, si ndio? Mpira mathematical and science, au unaweza ukaongezea na jiografia, atmosphere football, basi ndo mpira. Yaani mpira una mambo mengi. Statistical data uwanjani sasa hapo kitaalamu zinapigwa statistical data, umeelewa vizuri? Au kitu kinaitwa database, basi ndo mpira. Hataki mambo mengi. Wewe unaita siasa, wewe si engineer kafanya hivi, wewe si Gamondi kafanya hivi. Siasa kibao, ukweli uliokuwepo, decline of performance basi. Yaani ndio ugonjwa wa Yanga mkubwa. Na ubiri kila siku. Unaelewa vizuri?
Na imetokea sasa hivi mnawaita wachezaji wa Yanga ni wazee.
Sio wazee. Mimi wanafuta kauli ya wazee. Sio wazee. Yanga kinachowasumbua kikubwa, Yanga kinachowasumbua kikubwa, kuwapa uhuru wachezaji, siasa hizo. Kuwapa uhuru wachezaji. Ile timu ya mpira sio timu ya basketi. Wachezaji wa Yanga ukitembea baa nne, narudia hii kauli, siku za weekend ukitembea baa nne ukimkosa mchezaji wa Yanga, njoo mimi nakupa 50,000.
Kwa nini?
Sio Paulo.
Ni baa zipi hizo? Mbona sisi tuwaoni?
Mimi nina clip humu kwenye simu, wachezaji kibao Yanga tunakutana huko, sisi tukana tunapiga tu picha. Kazi ziki muona Pacome unamuona, si Kasolo Max tu, kwa sababu Max mtu wa Mungu. Basi huyo Chama unamuona.
Kwa Max mnamkuta kanisani.
Haya Max kanisani. Na Max ndo anasaidia Yanga kama wajui. Hiki kipindi bila Max wanakufa kila mechi. Kwa ibada anayofanya Max ndo Yanga anasaidiwa. Ibada anayofanya Max ile Yanga ndo inawasaidia. Na hapa mimi hivi.
Na hii kinachoendelea sasa hivi kwa Djigui Diarra na Musa Ping Ping Kamara. Musa mpaka sasa hivi hajaruhusu goli kimataifa. Alifungwa goli moja dhidi ya wale Al Tripoli, alifungwa na Mabululu. Mpaka sasa hivi Diarra kapoteza, kafungwa magoli 4 kimataifa katika kampeni yake hii ya CAF Champions League. Magoli mechi mbili alizocheza kafungwa magoli 4. Je, unahisi kinachosababisha hiki ni kipi? Yaani kwamba je, performance ya Kamara ndio inayomfanya yeye a drop sasa hivi au ni kipi?
Tunapoongelea mpira mathematical, mpira ni mahesabu, arrangement of table. Twende sasa hapo kitaalamu. Ili tukuite bora tunakuja kwenye mahesabu. Umeongea vizuri. Kwenye makundi mpaka sasa hivi Diarra kafunga goli ngapi?
Goli 4.
Kamara hajafungwa hata goli moja. Kwa hiyo ukileta siasa utasema Diarra ni kipa mzuri kama utaleta siasa. Ila kama utatumia mathematical football, kipa mzuri ni Kamara. Hivi unanielewa vizuri?
Lakini mashindano tofauti.
Sio shida. Nyinyi kuna kitu mnashindwa kukielewa. Unapoongelea mashindano tu, mashindano ya CAF yapo mawili. Mashindano ya nini? Yapo kuna shirikisho na klabu bingwa. Kwa hiyo katika ndio maana ukiona Simba anavaa hapa CAF. Yanga anavaa nini? CAF. Mashindano ya CAF yapo mangapi? Mawili. Katika mashindano ya CAF, Kamara makundi mpaka sasa hivi hajaruhusu goli.
Na leo anacheza.
Mtaalamu yupo golini leo. Mtaalamu Spider-Man. Alificha penalti watu wakafa taifa.
Penalti ilipigwa kaficha hapo
Ya pia shazuia penalti katika fainali ya CAF.
Sasa kipindi kile na wagonjwa wale wenyewe kwa wanaumwa wale. Wao cheza na watu kama wanatucheza. Wao kwa msakijua tunakuja kucheza nao juzi sisi wale tuliwadharau wale Bravo tuliwadharau. Lakini Bravo hatari, ogopa timu inakuja na ndege yao. Wale wamekuja na ndege wamepaki pale. Kama wamekuja na basi hivi. Walivyokuwa noma, mazoezi wamefanya huko huko, kula wamekula huko huko. Wamepanda ndege, wamekuja, wametua, wameshuka, wameenda kucheza mechi, wamepanda ndege wameondoka.
Hata nyie mlipewa ofa ya kupewa ndege lakini mkakimbiana.
Sisi hatujakimbia. Na mimi niliwashauri Yanga, hiyo ndege ya Simba itawasaidia. Hiyo ndege tulopewa na mama tupande wote, Yanga angepata faida kupata tekniki. Kwa sababu Simba katika michuano makundi ana tekniki anazijua. Kwa hiyo tungesafiri wote, tungempa tekniki. Unaponda Walabuni, cheza hivi, fanya hivi, wakikuzidi fanya hivi, fanya hivi basi.
Lakini sasa hivi naona unamlaumu sana kocha.
Wanashindwa kumuita Chama kumuuliza. Wakati Chama yeye mkungu katika michuano, kocha angemtumia Chama. Hapo kwa mnafanyaje? Chama kwa anamuelekeza hapa, kocha kwa anafanya hivi, anafanya hivi, fanya hivi. Basi.
Sasa nyie si mlisema hawataki wazee, sasa Chama wa nini?
Na yeye naongelea Yanga jana angemtumia Chama kumuuliza, kwa sababu Chama katika ile michuano makundi anaelewa mbinu.
Amecheza lakini
Hasa kocha hajamtumia kumuuliza. Sometimes unamuita hebu Chama njoo. Simba kwa mnafanyaje bwana? Ndio anaelekeza hapa kwa tunafanyaga hivi, tunafanya au Mkude hebu njoo. Umeelewa? Wewe una watu wa Simba, una watoto wataalamu unao unashindwa kuwatumia. Hili kundi Yanga anamaliza na pointi moja. Hili kundi ana pointi hiyo moja. Hili kundi Yanga anamaliza. Kundi hili Yanga anamaliza na pointi moja.
Bado point 12 mpaka sasa hivi zipo mezani.
Wewe 12 asipate wapi?
Anaenda Kongo, anarudi nao hapa.
Nakupigia mahesabu. Ana msiba Kongo, ana msiba ugenini na alocheza nao hapa. Misiba mingapi?
Miwili.
Hatoki huko, hatoki.
Una uhakika?
Narudia, hatoki, hatoki. Wakija hapa sare. Akija hapa tena hapa hatoki tena. Pointi moja ili kundi anamaliza. Mazembe anampiga Yanga nje ndani. Huyo ali nani huyo anacheza na juzi anapigwa nje ndani, ashapigwa nyumbani bado ugenini. Huyo anacheza na jana kuja kutoa na sare hapa. Pointi moja yake ndio anaipata hapo.
Lakini Ambokile alisema kwamba Simba angekuwa kwenye kundi ambalo lipo Yanga asingepata hata pointi moja.
Ambukile nani? Wajui mpira, si ndio hajasoma. Hajasoma, hajui mpira. Hivi mtu unaenda shule una elimu yako kichwani, unaweza kuongea kauli kama hizo? Nisikilize. Mtu mwenye elimu kichwani nzito unaweza kuongea habari kama hizo? Simba shapita kundi, yupo Wydad, yupo Hali kapita. Hivi wewe mzima una akili kichwani? Mwe mnaongea na watu kidogo wenye elimu. Mtu hata ana elimu hata form 4 basi, ongeeni nao. Ungemuuliza swali, Simba kapita kundi, yupo Hali, yupo Wydad kapita. Simba kapita kundi, yupo Hali, AS Vita kapita.
Kwa hiyo sasa leo kuna mchezo FC Constantine dhidi ya Simba Sports Club saa 1. Hebu nipe kwanza insights zako kwa sababu wewe mtu wa mahesabu na physics
Hii mechi itabidi niongelee. Naongelea tu kidogo. Hii mechi baadaye muda mpira ukishaisha.
una pressure.
Sina pressure.
Hiyo ni pressure.
Nataka nichambue timu yangu muda wote, nishahesabu pasi. Kama zimepigwa pasi 69.5.
Lakini umemzungumzia nani Kamara hapa vizuri tu.
Ndio nakwambiaje? Natamani mechi niongelee mpira ushapigwa pasi 69.9. Pasi zishapigwa. Muda huo watu washazunguluka kule juu. Ndio nataka unioji ili niongelee Simba. Sasa hivi nitakwambia tu lazima tushinde mechi.
Nikitokea mkapoteza.
Hatuwezi kupoteza mechi sisi. Hatuwezi kupoteza mechi. Hii Simba si ya kawaida.
Lakini dhidi ya Bravos walisema mmeshinda lakini hamna furaha.
Sikilize. Hajawahi kutokea Simba kama hii katika karne hii hapa hii.
Dhidi ya Bravos walisema hamna furaha, mmeshinda lakini
Wewe nisikilize mimi ndio nakwambia kwa sababu mimi ndio najua Simba. Hao wote usiwasikilize, achana nao. Hamna Simba ya hatari kama hiyo unayoiona. Hii Simba inaitwa Simba yenye high electrical,
umeme wa juu
umeme mkubwa, ina megawatts 2015, ina vinu vinne.
vya nuclear.
Wewe hii Simba tunakubadilisha mifumo, naweza kukupigia empirical formula uwanjani Simba hiyo. Tunaweza kukupigia Chemical change uwanjani. Hiyo Simba hiyo.
Lakini Kagoma anakosekana.
Nisikilize, Kagoma yule, afu nyinyi bwana nyinyi. Kagoma ni mchezaji wa Simba na mkataba na Simba. Na Kagoma simu yake imeibiwa. Watu wameiba simu na password wakaenda kufuta picha yeze taruki. Tumemnunulia iPhone macho matatu.
Na nani?
iPhone macho matatu anaanza kupost tena picha. Kuna watu vishoka wameiba simu ya Kagoma kuleta taharuki.
Mbona zisikii kaibiwa simu lakini picha ziyafutwa?
Aziz Ki password kwa saa sijui. Aziz Ki kaibiwa na wezi. Hebu elewa kitu kimoja. Aziz Ki wezi ndo ameiba. Kagoma ameiba watu ili wakafanye fiti na walete taharuki. Elewa. Hawajaiba kwa mabaya. Lengo lao kufuta picha walete nini? Taharuki. Msimu sisi tupo. Huu msimu sisi tupo. Viongozi wa Yanga waungane, waje klabu za Simba, waje kutuoji nini maana ubaya ubwela, tena wafanye haraka. Wakichelewa tuwape password. Wakichelewa hatuwapi password.
Ubaya?
Waje klabuni kwetu tukae nao tuwape password nini maana ya ubaya ubwela. Wakichelewa password hatuwapi.
Na sababu ubaya ndo nao watesa.
Narudia tena, wakichelewa, tumetoa siku 4 jamani. Siku hizo 4 mje mchukue tafsiri neno ubaya ubwela. Mkichelewa password hatutoi. Kila mechi mnakufa mnasale, mnakufa mnasale mechi moja. Basi.
Kwani mlichofanya ni nini?
Nani? Sisi tuna hasira. Wewe unajua Simba sisi tunaitwaje? Sisi ndio wenye nchi. Sisi hapa nchi ya kwetu. Yanga wana nchi. Sisi nchi si ya kwetu, sisi ndio wenyewe. Yanga sisi tumewapangisha wananchi. Muda wote tukaamua tunabomoa mabanda wote. Wananchi bomoa mabanda yote. Sisi ndio wenyewe wenye nchi yetu. Kwa hiyo ukisema vibaya Simba, kuna watu mwasema. Yaani ukisema vibaya Simba, umelikosea taifa.
Unaona kama wenzako wanakupinga kwamba muda mwingine unakuwa watumia una furaha sana kiasi kwamba.
Narudia tena, Simba ya wenye nchi, Yanga ya wananchi. Vitu viwili tofauti vielewe. Simba ya wenye nchi, Yanga ya wananchi. Kwa hiyo mwenye nchi akija anaweza akasema bomoa hapa, na usiulize kwa nini. Bomoa. Unabomoa.
Hiyo ni nukuu ya leo kutoka kwa Mandala, anakwambia Simba ndio wenye nchi na mabanda yote ya wafanyabiashara wa Yanga yavunjwe. Na napenda kushukuru kwa kutune in leo, shabiki wa Uba TV. Tulikuwa na Mandala, shabiki wa Simba, ametoa yake ya moyoni, na sisi hatuna zaidi ya kusema asante sana. Uba, excellence is our signature.
Uba TV, excellence is our signature.